Itatosheleza mwezi mzima. Hii ni kauli ya Imam Malik na moja ya riwaya ya Imam Ahmad bin Hanbal. Kwa ukitia nia ule siku ya kwanza, ile usiku wa kwanza wa Ramadhani, ukatia nia kuwa nimenuia kufunga mwezi wa Ramadhani wote, basi ishatosheleza. Hii ni madhhab ya Imam Malik na moja ya riwaya ya Imam Shafi. Daliluna, dalili yetu sisi ya Shafiia, inna sauma kulli yaumin, hakika ya funga ya kila siku, ibadatun, ni ibada, la tafsudu bifasadi ma qablahu, haiharibiki kwa kuharibika siku ya kabla yake, wala bifasadi ma ba'dahu, wala kuharibika kwa kinachofuatia. Ushafahamu bana? Maana yake anachokusudia hapa, Ramadhani mwezi mzima, kila siku moja ni ibada inajitegemea, haihusu ikiwa umefanya jambo katika somu ya tano ikawa hizi somu ya kwanza mpaka ya nne zikaharibika zote, ushafahamu bana? Au umefanya jambo katika somu ya tatu, basi hizo somu za mbele zote mpaka 30 zikaharibika. Hakuna kitu hicho. Ukifanya jambo la kubatilisha somu, itaharibika somu ya siku ile tu, sio siku iliyopita wala inayokuja. Ushafahamu? Falam takfihi niyatun wahida kasalawati, haikutosheleza kutiwa nia moja tu kama sala. Swala ya dhuhuri sina raka nne, sunatia nia moja tusali fardha dhuhuri, Allahu akbar. Lakini ikibatilika raka ya tatu, inabatilika ya tatu peke yake au swala nzima? Swala nzima. Na ndio maana ikatosheleza nia moja kwa raka zote. Kinyume na saumu, ikibatilika siku moja haibatiliki ya pili wala iliyotangulia. Kwa hiyo kila siku moja imehitajia nia peke yake peke yake. Ushafahamu bana? Wa fihi ihtirazu min rakaati sala, na huko kuna kujiepusha katika hizo swala, maanake idadi ya rakaa tumeziunga pamoja. Fa inna salata, kwani swala bimajmuiha, kwa mkusanyiko wake wa rakaa zake zote, ibadatun wahida, ni ibada moja. Wa kullu rak'atin, na kila raka, tafsudu bifasadi ma qablaha wa ma ba'daha min rakaati, na kila rakaa katika zile rakaa zilizokuwepo za swala zinaharibika kwa kuharibika rakaa iliyokuwa kabla yake au baada yake. Shafahamu bana. Wa min arkani alhaji aidan, na vile vile katika hija. Hija ukiharibu nguzo moja imeharibika nini? Hija yote. Hukusimama Arafa mfano, kuna hija hapo? Kuna hija. Shafahamu bana. Na swala hivyo hivyo, katika rakaa nne, rakaa ya tatu au rakaa ya pili ukazungumza, swala nzima hamna, lazima uanze mwanzo. Lakini swaumu haipo hivyo. Hiyo ndo hoja ya nani? Alimamu Shafii radhiallahu anhu. Yeye anasema saumu kila siku moja ni siku inayofanya nini? Inajitegemea. Kwa hiyo kila siku inahitajia nia yake. Hii ndo kauli ya Imam Shafii. Qala Ibn al-Mundhir wa ajma'u, na wamefanya ijma'i maulama ala anna man nawa siyama kulla lailatin min siyami shahr Ramadan, kuwa mtu wakiamua kutia nia ya kufunga kila usiku ya mwezi wa Ramadhani, fasama, na akafunga kwa kufuata utaratibu huo, anna saumahu tamun, kwa saumu yake fanya nini, imetimia. Lakini yanbaghi niyatu saumi jamiihi, inatakiwa kufunga kutia nia ya kufunga mwezi mzima, awwala lailatin minhu, mshapamba na usiku wa mwanzo wa Ramadhani, liyahsula lahu saumu alyawm alladhi nasiya niyata fihi, ili apate funga ya ile siku ambayo atasahau kufanya nini, kutia nia, ala madhhabi Malik, kwa madhhabi nani? Imam Malik. Kwa hiyo inapotakiwa ile siku ya kwanza ile ya kufunga, kesho ndo Ramadhani, ule usiku wa kwanza ule utie nia kwanza, wananuia kufunga mwezi wa Ramadhani wote, kisha utie nia nanuia kufunga kesho siku ya kwanza ya Ramadhani, ili kwa kauli ile ya kufunga mwezi mzima itokezee katikati siku moja imetokea hukutia nia, ile itakubebea. Tumefahamiana hapo? Hii ni istihbab. Tumefahamu bana?
Katika huku kubebwa ya Ramadhani kuna haja ya kusudia pale siku imesahau kusudia kupata Ramadhani au moja kwa moja?
Mm. Mm. Ah, ndo moja kwa moja haina haja.
Sababu sisi ni awamu. Awamu hakuna mashakili, mambo ndio hivyo tu kawaida.
Mmoja katika swala ya kuonyesha
Hamna neno, maadam ishara yako isifike mitikisiko haraka tatu, inafaa, haina neno. Ishara haibatilishi swala, kwa sharti ile ishara isiwe vitendo vitatu. Basi ukamwambia hivi, mtu kaja ukamwita hivi, ukamwashiria kwa shiefeni, hamna neno. Ushafahamu bana? Mtu anakuuliza kitu fulani kiwapi, ukamwashiria hivi tu mkono, hamna neno. Ushafahamu bana? Na hili limetokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika vita aliwatuma masahaba kwenda kufuatilia jambo, inasemekana ilikuwa vita vya Badri. Waliporudi wakamkuta Mtume anaswali, kwa hiyo na wao wakakaa, Mtume anawatizama, Ushafahamu bana, hawakufahamu ishara yake. Alipomaliza akauliza, mbona hamsemi? Akamwambia Rasulullah, tumekuona kama unaswali. Akamwambia nilikuwa naswali mia au nyie? Sina swali mia, nyie semeni. Kwa hiyo hata kama mtu anaswali ukataka kumwambia jambo, hamna neno, si haramu kumwambia. Mfano mtu anaswali na wewe unatoka, haya bwana, mimi natoka, hamna neno, hakuna sharti usubiri mpaka amalize kuswali. Akiitikia swala yake yeye tena itabatilika. Kwa hiyo ujue huyo unayemwambia wewe ni mtu anafahamu, afahamu. Haya, masala ya pili anasema tabitu niyati lailan, kuilaza nia. Kuna kutia nia na kuna kulaza nia. Ushafahamu? Kuilaza nia maana yake tokea usiku ushatia nia, sio alfajiri, tokea usiku ushatia nia. Anasema inda Shafiia, kwa madhhab al-Imam Shafi, la yasihu saumu shahr Ramadhan, haisii kufunga Ramadhani, wala ghairuhu min asiyami alwajib, wala isiyokuwa Ramadhani katika funga za lazima, illa biniyati min al-laili, ila kutia nia usiku. Wabihi qala Malik wa Ahmad. Kwamba na hiyo ndo kauli aliyosema Imam Malik na Imam Ahmad, kuwa nia utia wakati gani? Usiku. Waqala Abu Hanifa, Imam Abi Hanifa yeye anasema saumu shahr Ramadhan wa nadhru almuayyan, funga ya Ramadhani na nadhiri, funga ya nadhiri ulioainisha, yasihu biniyati minan nahari, yafaa kutia nia hata mchana, wa kabla zawali, kabla ya kunini, kabla ya kupinduka jua, kabla ya dhuhuri. Kwa hiyo hata kama mfano umesahau kutia nia mwezi mzima, umeamka asubuhi mwezi wa Ramadhani umesahau, ah, jana sijatia nia mimi, tia nia wakati ule. Kwa madhhabi ya Imam Abi Hanifa inafaa, kwa sharti iwe haijaingia nini adhuhuri, kwa sharti iwe haijaingia adhuhuri. Hii ndio madhhabi ya Imam Abi Hanifa. Anasema istadalla aljumhur, wametolea dalili hawa kundi kubwa la maulama, Imam Shafi, Imam Malik, Imam Ahmad, bima rawatu Hafsa, hadithi aliyopokea Sayyidatuna Hafsa, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man lam yubayyit siyama, yule ambaye hakulazania, fala siyama lahu, basi hana saumu yo. Hii ni hadithi. Kwa hiyo wao dalili yao ni ama Imam Abi Hanifa ana dalili zake, miongoni mwa hizo ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akauliza, jamani, kuna kitu? Akaambia hamna kitu. Akasema basi mimi nimefunga. Ushafahamu bana? Kwa hiyo hailazimiki, kwani Ramadhani hakutofautishe saumu hiyo ya Ramadhani au isiyokuwa Ramadhani. Masala ya tatu katika masala muhimu, husulu munafin, kupatikana chenye kutengua lisaumi, funga baada nia, baada ya nia. Tumesema nia utia usiku, kwa hiyo ushatia nia kwa mimi kesho nafunga, sawa. Kisha ukafanya jambo la kutengua saumu, ushatia nia kufunga alafu nakula, ushafahamu bana, au ukamwingilia mke wako au ukafanya jambo lolote la kupunguza. Je, vipi hapo? Ndio masala yake. Anasema fa innawa fi awwali layl, ikiwa ametia nia mwanzo wa usiku, mfano magharibi au isha au baada ya tarawih, thumma jamaa, kisha akaingilia, au akala au akala, au shariba au akanywa, au intabaha min naumihi, au akashtuka usingizini, fafihi wajhani, hapo kuna kauli mbili. Ahaduhuma, moja hizo kauli mbili, qala Abu Ishaq al-Marwazi, idha nawa, ikiwa ametia nia, thumma nama, kisha akalala, walam yantabih ila akhiri al-layl, na hakuinuka mpaka mwisho wa usiku, maana karibu na alfajiri, lam yalzamu tajdidu nia, haitomlazimu kutia nia upya. Wa in intabaha, na ikiwa akashtuka mapema, au jamaa au kaingilia, au akala au kala au shariba au kanywa, lazima hu tajdidu nia, italazima kufanya nini? Kutia nia upya. Lianna dhalika yunafi nia, kwa sababu kufanya hivyo kunapinga nini? Nia. Hii ni kauli ya al-Imam Abu Ishaq. Anasema wathani, kauli ya pili, qala sairu ashabina, wamesema maulama wetu wote wa madhhabu Shafi'i, la yalzamu tajdidu nia, hailazimiki kutia nia upya. Wa huwa al-asah, nayo ndio asah. Kwa nini? Liqaulihi ta'ala, kwa maneno yake Mwenyezi Mungu aliyosema, wakulu, na kuleni, washrabu, na kunyweni, hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad, mpaka ikubainikieni uzi mweupe na mweusi, min alfajiri, alfajiri, thumma atimu siyama ila al-layl, kisha kamilisheni nini? Funga. Kwa hiyo Qur'ani ishatuambia tule, tunywe, tufanye tunachotaka. Ikifika alfajiri tunaanza kufanya nini? Kufunga, hata kama tulitia nia usiku. Shafahamu bana, hii ndio hoja ya maulama wote. Anasema walau kana dhalika yamna'u sihhata nia, na lau ingekuwa kufanya huko kuna zuia kusihi nia, maana umetia nia alafu kala ukanywa. Anasema lam yajuzil akla wa shurba, tusingeruhusiwa kula na kunywa ila tului alfajiri, mpaka alfajiri. Waqila, na kuna kauli nyingine, inna Aba Ishaq lam yasihu minhu hadha, haikupokelewa kwa Aba Ishaq asema maneno haya, kasingiziwa huyu. Walam yadhkurhu fi sharhihi, na hayakutajwa katika sherhe yake. Waqila, na kauli nyingine, innahu rajaa anhu, huwa alirejea, alirudi kauli akasema, a ile niliyosema mimi nimekosea. Unaona? Wa idha nama ba'daha, na ikiwa talala baada ya kutia nia, aya nia, thumma tanabbaha qabla alfajr, kisha akashtuka kabla alfajiri, lam yajib tajdiduha, si wajibu kuifanya upya nia, bali yusannu, bali ni sunna, kama fi Shabramalsi. Shabramalsi jina la mtu huyo, Sheikh Ali ya Shabramalsi anaitwa. Nafahamu bana. Waqila, na kuna kauli yajibu, ni wajib. Fa in istamarra naumu ila alfajiri, ikiwa ataendelea kulala mpaka alfajiri, lam yadhur, bila khilaf, bila khilaf. Qalahu Sheikh Amira. Qala al-Allama al-Khatib fi al-Mughni mamzujan ma'a al-Minhaj, amesema al-Imam al-Khatib ash-Sharbini katika sharh yake ya Minhaj al-Mughni, wasahihu, na iliyokuwa sahihi, annahu la yajibu tajdidu laha, haiwajibiki kufanya upya nia. Idha nama ba'daha, ikiwa atalala baada ya kutia nia, thumma tanabbaha laylan, kisha akashtuka usiku. Lianna nauma laysa munafian lisawmi, kwa sababu kulala hakutengui nini? Funga. Mtu akiwa amefunga akilala, kwani akiamka saumu ibatilika? Wathani, na kauli ya pili, yajibu, itawajibika takriban linia min alibada biqadri alwus'i, kuikurubisha ile nia iwe karibu na ibada kwa kadri ya uwezo. Amma idha istamara an-nawmu ila alfajiri, ama ikiwa ataendelea kulala mpaka alfajiri, fa innahu la yadhuru bila khilafi, basi hiyo haidhuru bila khilaf. Fayanbaghi, basi inatakikana tajdidu nia, kutia nia upya baada sahur, baada ya kula daku, hatta yakuna saum sahihan biittifaq, mpaka funga yako iwe sahihi kwa itifaki ya maulama wote. Maanake saumu yako iwe imeswihi kwa maulama wote, asitokee hata mmoja kati ya dosari. Tumefahamiana? Kwa hiyo mtu ajitahidi pale akimaliza kula daku atie nia pale, ili nia yake na ibada yake ziwe karibu karibu pale.
Lakini hata kama kasahau hamna neno, madamu kashatia usiku.